Mheshimiwa Tabitha Mutinda, na I understand pia anaitwa Maureen if I'm not wrong. Is that true?
Ah, basi inaonekana umempata M-Pesa yangu. Ukishajua Maureen basi wangu wewe ni uko kwa list yangu.
Inshallah natumai siku moja itatokea.
Bwana, mimi natilia shaka.
Natilia shaka.
Confirm, nataka kuthibitisha tu.
Tuma basi, Tuma.
Ah, si wewe unatuma tena?
Leta, leta, leta. Hamna shida, leta. 07.
Mumeanza na haraka sana.
Basi.
Mwashtulia. Order.
Ah, basi ushasema.
Order.
Oh, ushasema.
Good morning.
Good morning to you.
Happy to see you.
Nashukuru pia Mwenyezi Mungu kuwaona pia mwaka huu tumeonana. Mwenyezi Mungu ni mwema kila wakati.
Karibu sana ndani ya Maisha Asubuhi.
Shukran.
Tupo ndani ya Bunge la Maisha. Mengi yamefanyika, lakini mwanzo ningependa tu ni in a nutshell tu. In one word, how do you describe being a nominated senator?
Ooh, I thank God. Wacha nikwambie kwa sababu kwa wanawake nchini mzima Kenya tuko wanawake 20 ambao, I mean 18, 18 ambao tumepata fursa ya kuwakilisha Wakenya katika bunge la Seneti. Kwa hivyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni kazi najivunia, ni kazi nimeichapa ipasavyo kulingana na sheria zetu za oversight, legislation na representation. Yote nimefanya na namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mheshimiwa, sorry kwa kutumia hili neno, but tunatumai kabisa kwamba umelisikia. Wanasema eti nominated, whether ni mwanaume au mwanamke, wanawekwa kwenye bracket moja, wanaitwa flower girls, kwamba yes sir, yes madam. Kwako imekuwa vipi? 4 years.
Hiyo ni mbinu inatumika sana na wale ambao hawachapi kazi. Wakiona mwenzao anachapa kazi ambaye ameteuliwa na chama, wanajaribu kudunisha, kusema ya kwamba after all wewe umepewa kazi na chama. Haijalishi hata kama tumepewa kazi na chama, tumepewa kazi moja, tufanye kazi moja. Kazi ya seneta, iwe umeteuliwa iwe umechaguliwa, ni ile moja tu. Resources, kila kitu, mshahara, kila kitu iko sawa, privileges zote ziko sawa. Mimi nilipo hapa niko nominated senator, mimi ni vice chair wa kamati la fedha, kamati ambayo ni mzito pale katika bunge la seneti. Wengine wamechaguliwa na hata kuona chair wala kuona hiyo level ya vice chair hawaoni. Kwa hivyo inategemea na kazi yako wewe kama mtu, na pia chama ndio ikiweze kupa nafasi, imeona kazi yako vile unaichapa.
Labda swali lile nikilibadilisha kidogo, kuna wakati wote ambapo umejipata umekinzana na msimamo wa chama, kwa sababu wakosoaji wenu nyinyi ambao ni nominated wanasema kwamba nyinyi ni kupiga makofi tu, praise and worship ya chama, kwa sababu unahofia kwamba wanaweza wakaku recall ama wakakutoa katika nafasi ile. Kuna tukio ambalo limewahi tokea wewe kama Tabitha Mutinda ukajipata kwamba umekinzana na msimamo wa chama kwa faida ya wananchi?
Ndio, wacha nikwambie mimi party leader wangu ambaye ni Daktari William Ruto ni party leader ambaye tunasemezana, anaweza kusikiza, anaweza kuambiwa na mnaweza kupeana what do you call it?
Mawazo.
Like mawazo. Thank you. Mawazo, unatoa maoni yako. Mambo mawili kwa haraka ni ile two third gender rule. Wakati haijakuwa pale, na ni mambo tumekuwa tukisukuma sana, ni jambo tumesukuma sana rais, na I'm very happy hata jana mliweza kuona wakati tuliweza kusisitiza through chair wetu wa chama, Cecily Mbarire, na ni jambo ambalo sisi kama wanachama pia tunasukuma rais. Jambo lingine ni wakati tulikuwa na issue ya finance bill, wakati ule tuliweza kunong'onezana kuhusu maneno ile ya ilikuwa inaongezewa ile tax ya sanitary. Ni mambo ambayo tumeweza kufanya nini, kukua on different sides na kutoa maoni tofauti na ameweza kusikiza. Unajua hakuna ambaye aliye perfect ama mkamilifu kwa mambo ama jambo.
Kamilika.
Dunia ni mawazo. Ile inatofautisha sana ni mawazo yetu. Mawazo yako Wycliffe labda ni tofauti na yangu ama tofauti na ya Dalmas.
Bila shaka.
Hiyo ndio inaleta utofauti. Leo uliona uvae hivyo hujaweka tai, lakini bado uko smart. Eh? Dalmas aliona asiweke koti, lakini bado ako smart. Kwa hivyo mawazo yetu tofauti haimaanishi kwa sababu mawazo yangu ni tofauti ati tuwe maadui. Chama changu kimenipa nafasi ya kutoa maoni yangu. Mimi nashukuru media mingi huwa zinaniita tufanye mazungumzo na mimi hakuna wakati chama imenisummon ikaniuliza, "Mbona ulienda kusema haya?
Mbona ulisema jambo fulani?"
Mahali ambapo tumeteleza huwa mimi na acknowledge na nasema hapa yenyewe tumeteleza. Wakati mambo ya SHA ilipokuja, hata nikiwa hapa nadhania nilisema ni kweli tumeleta SHA na hatukatai iko na changamoto hapa na pale, lakini tupewe muda, okay? Mambo inyooke na sisi tuko na nafasi ya kuzidi kuuliza na tuweze kujua Shida iko wapi? Na sasa tunafikia as at jana tuko na over 29 million Kenyans ambao wamerejista na SHA as compared to NHIF ambayo ilikuwa na watu milioni 7 peke yake. So kuna a lot of improvement vile tunaendelea. Na hizi mambo pia zimeweza kutajatajwa, ni mambo ambazo pia hata nikitaja, hata nikikosoa, niseme ya kwamba ofisi ya waziri ama ministry iweze kuharakisha zile reimbursements zirudi ambazo zinarudi county, kwa sababu nimesema mimi zimekuwa na ile slowness, na tunaweza kusemezana na waziri. Niko katika hiyo serikali, lakini sio kila kitu ambacho nimeweka tick, kwa sababu hakuna yule mkamilifu na hakuna serikali yote kamilifu, lakini unaenda mambo inaenda ikiwa improved hapa na pale.
All right.
Nimeweza kuona umetaja swala la ugatuzi na labda tutakwenda pale kisha baadaye tutahitimisha na masuala ya jana yale ya ripoti.
No.
Umesema kwamba wewe ni naibu mwenyekiti wa mojawapo wa kamati kuu kabisa katika bila shaka bunge la Seneti, kamati ya fedha ile.
Kamati ya fedha ile.
Na kamati kuu hizi katika bunge la Seneti zimeweza kusutwa hivi majuzi kutokana na kwamba baadhi ya maseneta mpaka la orodha ikatolewa kwamba mnawahujumu magavana wanapofika katika kamati hizi kuweza kuhojiwa na masuala kuhusiana na masuala mbalimbali hasa yanayohusu ubadhirifu wa fedha za umma ama ufisadi. Wewe kama seneta unaweza ukazungumziaje usafi wa bunge la Seneti kuhusiana na madai kama haya na kashfa hizi zinatokea wakati ambapo Rais William Ruto mwenyewe aliwahi taja kwamba taasisi ya bunge ni mojawapo wa taasisi ambazo milungula left, right and center, na akakiri kwamba kuna baadhi ya maafisa wa serikali ambao wameweza kuitishwa milungula ile ama hongo ile. Sijui wewe kama seneta unaweza ukasema vipi kuhusiana na bunge la Seneti na utendakazi wake hasa ikija kwa oversight?
Dalmas, niseme ya kwamba ni jambo la kuhuzunisha, ni jambo sana la aibu sana, na nasema hivyo kama kiongozi kwa sababu wakati tunaapishwa tunachukua Biblia na integrity ni jambo la muhimu sana.
Tena iko katika chapter, is it chapter 6 of the
Yes,
Chapter 6, yes.
Constitution?
of the Constitution.
Yes.
Na nasema hivyo kwa sababu wakati Council of Governors wamekuja na waka point out hizi issues, wako na haki ya ku point out hizi issues, na vile wamefanya pia wamezidi waka point out maseneta wanne, ambalo ni jambo linaendelezwa na uchunguzi sasa hivi tunavyozungumza.
Naam.
Mahali mimi ambapo na serve kama naibu mwenyekiti wa kamati ya bajeti na fedha, nimekuwa nikipigania sana kaunti ziweze kuongezewa pesa na zipate pesa zaidi, mgao ambao Equitable share.
Mgao ambao unakwenda kwa county. Yes.
Sasa hii inasimama at 415 billion. Na nimekuwa nikisisitiza ya kwamba kamati tofauti pia ziweze kufanya ile tunaita accountability. Kamati ya PAC ambayo Council of Governors wame highlight na wakasema ya kwamba hii kamati inatudhulumu. Pia sisi tunaangalia on the other hand, inaweza kuwa ni nafasi ya magavana kutotaka kuwajibika kwa swala la accountability, kwa swala la hizi pesa ambazo sisi tunawapa, ambazo tunawapitishia, wametumia vipi. Inaweza kuwa ni njia mojawapo ya kuepuka na kutotaka kuwajibika ipasavyo. Na sisi kama wawakilishi wananchi, hivyo ndo tunafanya kazi, kwa sababu lazima tuende to the bottom of it, tujue ya kwamba hii pesa ilitumika vipi. Na kama gavana atakuwa anaitwa na hataki kujibu haya maswali, then pale pia kuna question marks.
Naam.
Kuna wakati wote wewe kama seneta Tabitha Mutinda umejipata katika hali ya kupatiwa hongo ama njama ya kupatiwa hongo?
Hapana,
Nakuuliza hivi kwa sababu do you think COG inaweza ikawa inadanganya ama imekosea? Na kama ndio, Rais William Ruto vile vile anaweza kawa pia vile vile alikosea katika
ndio nimesema Dalmas, ndio
Now
kuibua madai kama hayo.
nimesema.
on the same note, mheshimiwa, you know, for somebody to come out to mention names, tuambiane ukweli, we are Kenyans jamani.
Aha.
Now we,
Wacha nikujibu, mimi ndio nina majibu. Swali ishatoka, ishafika.
tupe jibu. Tupe jibu.
Mimi ndo nina majibu, mimi
Tupe mama.
Aya, tupe jibu.
ndio niko katika ile nyumba, mimi ndio nakaa.
Tupe jibu, tupe jibu.
Na wakati nimeanza majibu yangu nimesema ni jambo la kuhuzunisha.
Okay.
Tunaelewana?
Aha.
Ni jambo si la heshima hata kamwe, kwa sababu ikikuwa haya mambo inafanyika ile accountability then haitakuwa inafanyika kwa njia inayofaa. Hizi pesa zitaendelea kuvujwa na tutakuwa tunarudisha nchi yetu nyuma, na ugatuzi tutakuwa tuna, I mean, exactly.
Kama tunaiua. Yes.
Na nimesema uchunguzi unaendelea kwa sababu waliweza kupresent na wakasema kuna maseneta wanne ambao wanatusumbua, wanafanya mambo haya na yale, wanatuitisha mlungula na vitu kama hizo.
Okay.
Hayo ni mambo hauwezi amka useme basi imekuwa. Hata sisi tunajiuliza inaweza kuwepo, ni njia ya kuepuka ile oversight role ile sisi tunafaa kufanya. Tunaelewana?
Na tuko saba hapo.
Kwa hivyo anajaribu kusema ya kwamba uchunguzi unaendelea. Na niseme ya kwamba Waswahili walisema kila soko ina mwenda wazimu wake.
Nadhani nimejibu.
Na penye moshi kuna moto.
Hao Waswahili pia.
Walisema
Hatujawacha hao Waswahili.
Ukiona moshi, mahali kuna moshi tu, kuna moto waka.
yes.
Mheshimiwa Kama halipo laja.
Nasema lisemwalo lipo.
Mheshimiwa Tabitha, jana nilikuwa naangalia bunge la Senate na bunge la Senate lilikuwa linatishia kwamba magavana ambao watakosa kufika katika mbele ya ile kamati kuhojiwa kuhusu matumizi ya hela. Sasa EACC, CACC mhasibu ama
Yeah, yes.
Auditor General.
anayehusika kutoa fedha kwenda kwa kaunti, sasa asitoe zile hela kwenda kwa kaunti. Nilikuwa naangalia kwamba kama yule ambaye atakosa atakataa kwamba yeye hawezi fika, haulizwe kwamba 10 billion. Nilikuwa naangalia one of the western counties kumewahi fanyika housewarming party Vihiga.
Vihiga.
Was it 5 million or 3 million?
Yes. Kwa gavana Ottichilo 5 million shillings.
5 million housewarming party.
Wajua, wacha niseme ni jambo la na nasisitiza ni jambo la huzuni sana. One, magavana kama kwa kamati yangu mimi ile mimi na serve, tukiwaita kwanza wiki 3 hivi zilizopita tulikuwa na magavana wawili ambao tulikuwa tumeweza kualika pale, na magavana wanahudhuria na kamati zingine wanahudhuria, wanajibu maswali ipasavyo.
Naam. Naam.
Ni hii kamati moja ambayo wamekuwa na shida nayo.
Na shida nayo.
Nao hakuna sheria inapatia magavana ruhusa ya kuitwa pale bunge la seneti na kataa kuitika. Ni makosa. Wanafaa kuitika. Nao Dalmas, nikuulize, hata kama mtu hajaenda shule, ameenda mpaka darasa la kwanza, jamani, wewe wakati umeitwa kama gavana ujibu yale maswali, nini nakuzuia? Kwa sababu kama mtu atakuitisha mlungula, si umwambie haumpatii, wewe umekuja kufanya kazi. Hii inakuwaje ni excuse ya wewe kutoapia katika bunge la seneti la komiti ya pake kutojibu maswali kwa sababu umeitishwa kile umeitishwa? Si ukatae na useme hiyo sio imenileta hapa, na ule anakuitisha umtangaze waziwazi na umweke hadharani na useme. Hawezi sema ya kwamba hawa watu wakiwa katika hii kamati then hatutaweza kukuja. Hapana. Wakati tunakuwa katika kamati tofauti, tunawakilisha bunge yote ya seneti. Hata kama mimi na serve hapa, na serve nikiwakilisha wale wengine, na wale wengine wananiwakilisha wakiwa katika ile kamati ya PAC, kwa sababu bado ile ripoti wanaitable to the house.
Naam.
Okay, sisi tunaweza kuichambua tujue ripoti ilikuwa namna gani. Tulipoenda pale nje tukapata haya, ripoti iko vipi, tunakuja tuna table pale, inakuwa looked at na ripoti iko pale, wale colleague senators wanaangalia na wanauliza maswali na wanazungumzia kulingana na ile ripoti. Kwa hivyo sioni kwa nini gavana akuwe na excuse ya kusema ya kwamba huyu ananidhulumu hivi. Utadhulumiwa vipi? Kwani umewekewa bunduki utoe mlungula? Si uingie pale ujibu maswali vile inavyofaa. Kama hujakula pesa, shida yako iko wapi?
Mheshimiwa Mutinda, Mheshimiwa.
Unajua pia tusije tukataka kuangalia
Naam.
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 senate na kuigandamiza kusema ya kwamba kuna mambo ya mlungula. Si wewe uapie na usimame pale na useme ya kwamba seneta ABCD amesema nimpatie milioni 10 kwa mfano. Na hivyo ndio inanifanya mimi nisije hapa. Na evidence ambayo niko nayo ndio hii. Na maneno ishi, huwezi kuwa utatutishia pia magavana wasitutishia kwamba
Mheshimiwa Tabitha, niongeze tu kidogo. Ukiangalia anaitwa Mithika Linturi.
Naam.
Mithika Linturi. Alikuwa ni waziri wa kilimo wakati wa mbolea, sijui kuna nini kuna nini na nini.
Naam. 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 Naam.
Sasa hivi ni wale ambao walitolewa. Alikiri juzi, Mheshimiwa Tabitha amekiri juzi kwamba aliongoza kwa kukusanya shilingi milioni 100 kushawishi bunge la Senate kupitisha impeachment ya Kawira Mwangaza. The story is in the public domain.
Aha. Aha.
Hata juzi wamemtembelea mpaka anaomba msamaha.
Naam.
Right?
Nakumbuka vizuri wakikwenda nyumbani kwa Mheshimiwa Kawira Mwangaza, na kile ambacho Okumu anasema ni kwamba madai haya yamekuwa mengi sana, na kwa sababu awali kulikuwa mpaka na swala la sijui choo sijui zimefanyikaje. Wakumbuka wakati fulani kule nyuma, najua Mheshimiwa Tabitha wakati ule hakuwa ameingia katika Senate, japo ile ilikuwa National Assembly, kuhusiana na ilikuwa mswada wa usalama or something like that. There was a security bill or something.
Kuna mheshimiwa mmoja kutoka maeneo ya kaskazini mashariki mwa taifa anadai kwamba yeye ndiye alikuwa anapea watu 10,000 kwa choo wapitishe.
Naam, kulikuwa na madai yale, naam. Kwa hivyo kwa Mkenya wa kawaida nadhani kwamba ni madai ambayo yanadunisha hadhi ya taasisi muhimu kabisa ambayo ni taasisi ya bunge ambayo ina majukumu ambayo ni makubwa mno ikija kwa utekelezaji wa katiba, ikija kwa oversight representation, bila shaka na legislation. Kwa hivyo ni uchafu ambao bunge itabidi limeweza kufanya kazi kubwa sana kuweza kushake off, kwa sababu kuweza kutoa uchafu ule.
Dalmas, tushikilia hapo jamani.
Naam.
Kwa sababu pia mimi naona unataka kuwa polisi, eh? Kwa sababu ukisema ya kwamba ati ni jambo ambalo sasa zinafaa ni kama kukiri ya kwamba ni mambo ambayo inafanyika. Nikuulize, Mithika Linturi nani?
Mithika Linturi ni nani? Ni aliyekuwa waziri. Jamani, aliyekuwa.
Yeah.
Aliyekuwa waziri wa serikali ipi? Serikali hii
Hii ambayo ipo sasa hivi madarakani.
Kweli uongo?
Ni kweli.
Now, wakati anasema ya kwamba aliweza kukusanya milioni 1.
100.
Milioni 100 kupeana kama hongo. Sio mtu jamani, EACC inafaa kuwa ishakamata yeye na ikamweka ndani. Mtu ambaye anakiri ya kwamba alikuwa anapeana hongo. Mtu anakiri ya kwamba alikeuka chapter 6 of the constitution, integrity issues.
Kwa hivyo unalaumu EACC, sio?
Tunazungumzia nani jamani?
Unalaumu EACC pia, sio?
Wanafaa kuwa washafanya kazi yao. Wakati Mkenya anajitokeza anasema mimi nilishiriki katika kutafuta na nikawapeana hongo.
kutafuta na nikawapa Senate wapitishe.
Wewe unafaa kuwa wapi in the first place? Jambo la pili. Yeye yuko wapi sasa? Yuko katika upinzani. Unatarajia aseme yapi? Wakati unasema wameenda kwa yule gavana aliyetimuliwa. Ni nini wajaribu kufanya? Hii yote ni siasa. Sasa kuja kama yeye alishirikiana kumtimua na mambo kama hayo, wakati wanaleta haya maneno wakati huu ama this particular time, lengo lao ni lipi? Ni lengo la siasa, kujaribu kutafuta wafuasi na njia kama hizo. Hao ndio viongozi leo wanasimama juu ya magari na wanakiri ya kwamba walikuwa mstari wa mbele kwa mambo za hongo na mambo za mlungula. Na hao ndio viongozi wanataka kuambia wananchi ya kwamba tuchague hawa watu ama tuende na formula hii ama tuende upande huu, na yetu wanakiri ya kwamba sisi tumekuwa pale katika tukifanya mambo haya. Jamani, hata hayo ni mambo ya kusikiza jamani. Kwa nini hakuyasema wakati alikuwa pale ndani ya serikali? Kwa nini hakuzungumza sasa wakati huo jamani?
No, unajua taratibu za kukula ni kwamba ukiwa na chakula mdomoni hufai kuzungumza, utatemia wenzako.
Surely. Surely. Ni aibu jamani. Wewe wakati unazungumzia unasema umetoa milioni 100. Rudi watu, ningetaka watu wake warudi pale katika ile kaunti ya Meru waangalie zile hata developments amefanya. Wewe kama uko na muda na wakati na akili ya kukusanya milioni 100, then natarajia uko na akili ya kuweza kukaa na kusema tuangalie maendeleo haya na haya na haya. Lakini wewe unataka kujisifu na mambo ya mlungula.
Lakini Mheshimiwa Tabitha, najua mambo ni mengi.
Ni aibu.
Lakini unajua Mheshimiwa Mithika Linturi hawezi akajikamata. Kuna taasisi za serikali ambazo zina wajibu ule.
Zinangoja nini? Ndio nauliza, zinangoja nini? Ndio tuanze kuzungumzia ya kwamba tutajaribu kuweka bunge la seneti ya kwamba ati oh, hata huyu alisema haya.
Sasa ni swali ambalo tutakuuliza wewe pia.
Wewe unatarajia aseme yapi? Unatarajia aseme nini?
Kwa sababu hata ukisikia former Deputy President Rigathi Gachagua pia naye aliibua madai kwamba wakati wa impeachment yake maseneta waliongwa wapitishe.
Hiyo ni ishara ya kuambia kwamba bunge la seneti ndio ile inaitwa upper house. Bunge la seneti ina powers mingi sana. Ina power mpaka ya kutimua naibu rais. Ina power ya kutimua even rais. Sisi ndio final decision maker. Kura yangu mimi iko na power yake. Tunaelewana? Kura pia ile ikikuja mambo ya magavana, bunge la seneti ndio inaamua. Kwa hivyo being the upper house ndio unaona pia inawekewe kewa mambo mengi. Wewe unataka kuniambia kwa hivyo tusitumue kwa wale, what about wale magavana ambao hawajatimuliwa? Eh? Ikuwe sasa wewe umetimuliwa, sasa unajaribu kuweka kusuit kwa mlengo fulani fulani, unaanza kusema unajua kulienda kukawa. Ni kuuliza wakati wa hizo impeachment, gavana apatiwe nafasi ya kuweza kujitetea na kuna mawakili wake na azungumze.
Na nafasi ipo.
Kawira alikuja Senate mara ngapi?
Mheshimiwa Tabitha,
Zaidi ya mara mbili tuseme.
Alikuja, hii ilikuwa mara ya tatu.
Bila shaka, bila shaka.
Jamani, mara ya tatu. Na mara ya kwanza ni kuambia na niende on record ya kwamba alipokuja the first time, mimi nilikuwa mstari wa mbele innocently, na nasema the word innocently, nisijue ya kwamba ukiwa jaji haufai kufuatana na
Sakali, zuia kidogo, zuia kidogo kwa sababu ya muda, zuia kidogo tu.
Na nilianza kusimama na yeye kama mwanamke na kusema kama mwanamke ndio kusema ya kwamba wacheni kusumbua mama, mama aendelee na kazi. Na tulikuwa pale kutoka bunge la seneti wakati seneti iliweza kutupilia yale zile issues ambazo zilikuwa zimeletwa pale. In short, wakati aliweza kusamehewa.
Mheshimiwa Tabitha, zuia kidogo. Hapa kuna waka moto, tunahitaji zima moto hapo ndani ya studio.
Leta yote. Iko wapi?
Dakika ni 16 kabla kufika 3 kamili, tuko na Mheshimiwa Tabitha, nominated senator kupitia chama cha UDA na Nairobi County.
Nairobi County. Yeah.
Na masuala ya UDA na ODM. We are coming on that.
Bila shaka.
Bila shaka, kwa hivyo zuia. Alafu of course tukirudi pia msikilizaji ako nafasi ya kuuliza swali.
Aha.
Mahojiano na mazungumzo kuntu, dakika ni 13 kabla ya kufika 3 kamili. Radio Maisha, Radio zaidi ya radio, mwamko mpya, hukumu na Sakali. Tuko na Mheshimiwa Nominated Senator Mheshimiwa Tabitha Mutinda yupo ndani ya studio. Sakali, kabla tujaenda kwenye mapumziko, ulikuwa unawashwa na swali. Nadhani kwamba muda mzuri muulize tu mheshimiwa.
Naam, nilikuwa naelekea katika masuala ya haya ya ripoti ile ambayo iliweza kutangazwa hapo jana, na kuna mambo mengi yameweza kutajwa katika ripoti ile ikiwemo 2 billion shillings ambazo sasa inasemekana kwamba zitawekwa katika bajeti ya mwaka wa kifedha 2026 2027 kwa ajili ya fidia kwa wale waathiriwa. Kwanza wewe Mheshimiwa Mutinda, pale unapoketi, ripoti ile unaweza ukasemaje kuihusu? Kuna baadhi ambao wanahisi kwamba, especially wale walinda mwananchi, wanasema it's substandard. Kuna wale wanahisi kwamba they've done some good work. Wewe kwa tathmini yako wewe kama Mheshimiwa Mutinda, unaweza ukasemaje kuhusu ile ripoti ya jana?
Shukran Dalmas, ripoti mimi natembea nayo 24/7 hapa mbele yako unaiona vizuri sana, ndio hii nimebeba ripoti ambayo tumeweza kuweka kwa pamoja. Na niulize tu pia mimi swali, hata kama utanijibu, we unatarajia wale wapinzani watasema nini? Ulikuwa unatarajia watashabikia hii ripoti?
Wachana na wapinzani, tuje hapa kwako kwanza.
Wao Tunakuja hapa, na nakupa majibu.
Yes.
Na nakupa majibu kwa sababu niko very confident. Jambo la kwanza, mambo ya fidia kwa wale ambao walipoteza wapendwa wao, nimesema mara mingi ni jambo la kuhuzunisha. Tunazidi bado kusema pole, kwa sababu hata upewe fidia kiwango gani, hakiwezi mrudisha mpendwa wako.
Naam. Bila shaka.
Lakini kwa sababu ilikuwa among the 10 point agenda na ile maneno ya NADCO kuhusu compensation, uliona rais mwaka uliopita aliweza kuweka ile kamati na kuna ule mtu aliweza kwenda kotini. I mean, unaenda kotini kuzuia watu wasipate fidia na Wakenya wanasema hawa watu wakuwe compensated. Anyway, tumeweza kuzungumza jana kama broad based team UDA na ODM. Ile 2 billion itakuwa pale ya wale ambao walipoteza wapendwa wao. I mean, so that one is accomplished. Jambo la pili ni kwamba mambo ya pia ya demonstrations iko katika katiba yetu. Na hakuna mtu amekatazwa kufanya maandamano, lakini fanya maandamano ambaye iko na mpangilio ambayo watu hawaumii, watu, I mean, hawapotezi wapenda wao. Kwa hivyo jana tulikuwa na mazungumzo sisi wanakamati wote wawili I mean, wanachama wote wawili wa Chungwa na ODM, sisi kama Kenya Kwanza na kupitia party leaders wetu, especially my colleague Senator Oburu Oginga aliweza kusema ya kwamba jambo la broad base alijaanza kwa sababu ya mambo ya NADCO, lilikuwa limeshaanza pale mwanzoni. NADCO ilikuja tu, ilikuwa among the many things katika the establishment ya mambo ya broad based. Na ripoti ambayo tuliweza kuiangalia jana ni achievements ile serikali ya broad based imeweza kufanya, achievements mingi ya mambo ya hospitali, mambo ya health sector, mambo ya SHA, mambo ya infrastructure, mambo ya education sector, walimu ambao wameweza kuajiriwa na wale wanazidi kuajiriwa, agricultural transformation pia vile mbolea iliweza kushuka, ndio kuweza kupata ya kwamba when it comes to the end product kama ni unga pia bei yake imeweza kushuka. Rais aliweza kueleza ile mambo ya infrastructure fund. Aliweza kueleza pia ametoka mambo ya kushinda tukiomba madeni. Sisi wenyewe tunataka kujitegemea, tukue free, badala ya kila saa ni deni na madeni pale nje. Universal healthcare, kuna social protection, affordable housing program, pia mambo ya fees, school fees ya technical institution iliweza kupunguzwa from almost 105 to 67,000. Mambo mengi sana ambayo tuliweza kuyazungumzia.
Na katika hii 10 point agenda, mheshimiwa, ukiendelea, nadhani kwamba moja kati ya vitu ambavyo kwamba marehemu Raila Odinga alikuwa amepigania sana ni kuweza kulinda devolution, ugatuzi. Na ukiangalia hata naangalia protecting and strengthening devolution, tumepiga hatua kiasi gani? Kwa sababu tukizungumza hivi nikiangalia nafasi ya 10 kuna audit and reduction of national debt, lakini at the same time pia kuna suala nzima la kudhibiti ufisadi, na ukiangalia pesa ambazo zinaenda kwa county, na hapa tumetoka kuzungumzia mvutano kati ya Senate na county governments about pesa zimekuja, na najua kwamba sasa hivi kuna maseneta ambao wanapigania kwamba tuongeze mgao ambao unakwenda kwa county, lakini pia hapo upande wa pili bado tuko na vita kuhusu pesa zimetumika vipi. So how far have we gone about this kupunguza ufisadi na ku strengthen devolution according to the 10 point agenda report?
Yes. Jambo lingine ni ile budget cuts, na tuliweza jana kuzungumzia kuna zile ofisi kwa mfano kama za First Lady, Office of the Prime Minister's, former Prime Minister's First Lady and pia the Deputy President's lady.
Yes.
Hizo ni budgets ambazo ziliweza kuwa scrapped off, magari kushinda zimenunuliwa isipokuwa ya security. Ni mambo yaliweza kuelezwa pale. Mambo ya devolution. Among the 10 point agenda ilikuwa ya kwamba hii budget ya Equitable Share itoke from 415 iende to 450 billion.
Yes.
But I can tell you, saa hii si mimi niko katika hiyo kamati. Apart from the 415 billion ile ya Equitable Share magavana wa county government zinapata, kuna close to 70 billion ambazo pia zinaenda to county governments kwa njia nyingine. Okay? Kuna zile pesa huwa tunaita conditional allocations. Pesa ambazo bado zinaenda tu kwa ile zile counties.
County.
Kuna pesa pia zingine ambazo kwa mfano kuna pesa za madaktari, pesa za CHPs ambazo tunasema zikuwe kwa sababu ni recurrent expenditure, bado zinaenda katika zile directly katika zile county. So ukiangalia in a nut, as sahi we speak, unapata it's close to 500 billion zile zinaenda, lakini ile inazungumziwa sana ni ile 450 kwa sababu ndio ile 15% ya the last audited revenue reports za national government. So hiyo sababu ni ile haki yao ya 15% peke yake. That's why inazungumziwa sana. Lakini as far as devolution is concerned, mahali tu kuna changamoto ni hii oversight ambayo magavana wanaanza kuweka I mean, barriers na kutoa excuse ya kwamba tunaonewa, tunafanya. Mtoto wa shule hawezi sema ya kwamba mimi siwezi enda shule baba kwa sababu mwalimu atanipiga. Mwalimu atakupiga kama uko na makosa. Kwa hivyo sioni kwa nini ili jambo la devolution likae ni kama zina weaken, kwa sababu sisi as far as NADCO report is concerned, na sisi kama kamati pia tuko tayari kuona vile hizi pesa zitaweza kuongezeka to the county governments, lakini nao pia vile tunaongeza pesa na wao pia wawe tayari tuwafanyie oversight.
Okay. Okay. Aha. Swali moja tu katika bila shaka mkutano ule wa jana kulimeweza kutolewa pendekezo la kamati.
All right.
Kabla nisahau, pole sana, pole kwa heshima, Dalmas na Wycliffe, mambo ya corruption umeniuliza,
Naam, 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 no, no, it's okay.
Yes.
sikae ni kama sijibu hayo.
Okay.
Tu sisi bunge, National Assembly na Senate, tuliweza kupitisha the Conflict of Interest Bill. Hiyo yenyewe ni njia ya kupingana na ufisadi.
Okay.
So ni njia ambayo ni one of the many ways ya kufight corruption in this country.
Okay. Mheshimiwa Mutinda, katika bila shaka hafla hiyo ya jana sasa kumependekezwa kwamba kubuniwe kamati ya kuanza mazungumzo rasmi kati ya UDA na ODM.
Yes.
Baadhi ya wakosoaji wa mpango ule wanadhani kwamba come on, uchaguzi mkuu ni zaidi ya mwaka mmoja ujao, na ODM inaonekana kuwa nyumba ambayo kidogo ina nyufa nyingi, lakini UDA ni kana kwamba it really wants to get the deal done wakati kuna hizi nyufa nyufa nyingi hizi.
As soon as possible.
Unasemaje kuhusu hilo? There are people feeling that you guys are taking advantage ya chama ambacho kidogo kina migogoro mingi tu, bila shaka ODM, na ndio maana mnataka muharakishe harakishe michakato hii haraka haraka, deal muweze kumalizana, muweze kutia sahihi deal na mambo mengine kama hayo. What do you say about that?
Hapana Dalmas, unakosea kwa sababu hakuna mtu ambaye anaharakisha ODM kwa sababu kuna msukosuko. Broad base ilikuwepo hata kabla tumpoteze kiongozi Raila Amolo Odinga. Ilikuwa tushabuni broad based formation kabla mheshimiwa apumzike. Hii ni mambo ilikuwa, walikuwa pale, wana ODM walikuwa pale na tuliweza kusaini ule mkataba hapo pale pale tu KICC wa NADCO na mkataba wa kusonga na kuenda mbele, vyama vyote viwili tumekuwa pale. Wakati baba amepumzika, ndio tumeona sasa wengine ambao wamejitoa na wakasema sisi hatutaki kuambatana na mahali ile baba kiongozi wetu alituacha, na wakakeuka wakatokana na hiyo, na tunawajua Sifuna ni mmoja wao, kina Babu Owino na wengine wengi ambao wamesema sisi hatutaki, lakini wakati baba alikuwa hai hawakusema hawakutaka, walikuwa pale. Tunaelewana? Kwa hivyo isikae ni kama UDA ati tuna take advantage ya kwamba ati sasa wanasukuma. Hapana, kila mtu ana huru. Hata sisi kuna wetu ambao wako UDA ambao wameondoka katika serikali na wameenda upande ule mwingine na wana haki yao.
All right. Wako DCP.
Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anasukuma mwingine. Wale wanatusukuma actually kujibu vyema ni wananchi ambao tunawakilisha, ndio wanataka kuona haya maendeleo yamezidi kuongezeka na kufanyika, kwa sababu hata kama tumesema kuna mambo ya healthcare sector
Mwashi, shikilia.
Hello.
iko na changamoto kidogo kidogo, na hizo ndio zinaendelea kuwa polished.
Hello.
So pressure yetu ni ya
Okay. Okay.
Hello, Radio Maisha.
mwananchi, pressure yetu si mtu ambaye ako kwa chama.
All right. Radio Maisha leo unaitwa nani kutoka wapi na swali lako ni gani haraka haraka tafadhali?
Naitwa Job kutoka Kiambu. Naitwa Job kutoka Kiambu.
Swali lako ni gani?
Nataka kuuliza mheshimiwa.
Swali moja tafadhali.
Yes, what measures are in the place to ensure accountability and transparency in the implementation of the coalition agreement? That is number one. Number two, Sifuna hakutoka kwa chama cha ODM. Hiyo misimamo ako nayo, alikuwa nayo wakati baba alikuwa mzima. Hakuna mabadiliko alibadilisha, ni ile tu yenye alikuwa nayo ile wakati. So mheshimiwa ache kudanganya.
Shukrani sana kwa maoni yako. Dan, good morning. Okay, hayuko tayari. Philip, good morning.
Yes, poa sana.
Swali lako ni gani haraka haraka tafadhali? Swali moja tu.
Wacha niulize hii Tabitha, mbona ufisadi bado zinaendelea kwa hii serikali na hakuna hatua mnachukua kama bunge la Senate?
Alright, shukrani sana. Kazola Dan, good morning. Swali lako ni gani tafadhali haraka haraka? Swali moja tu.
Na tunataka kuuliza hivi, wakati seneta anaongelea mambo na kusema kwamba wao walikuwa na makubaliano, na hayo makubaliano tunaona Sifuna anasema kwamba yalikuwa ya muda fulani. Sasa mbona wao wanataka kulazimisha tu kwamba lazima waingie mapema kabla ya hata huo muda ambao waliweka haujakamilika?
Tuko na dakika 1.5 tu tumalize mahojiano. Mheshimiwa Tabitha, simu ni nyingi, lakini naomba kwa machache ambayo yamefika uweze kuyajibu.
Kuna wa kwanza ameuliza mpangilio wa ile Accountability Coalition Agreement. Na niseme ya kwamba ndio sasa tumeweza kupitisha jana wakati tumekuwa na ile parliamentary group meeting yetu ODM na UDA, tukaweza kupitisha tuweke kamati. Kuna kamati mbili, kuna kamati ya mambo ya broad base na kuna kamati ya both houses, ile tunaita ya mediation committee. Kuna zile sheria ambazo saa zingine zinataka kupigwa msasa msasa.
Alright.
Kwa hivyo kuna ile kamati. Kwa hivyo hiyo ndio mikakati ambayo tumeweka kuweka zile kamati kuwezesha ya kwamba ile mambo ikuwe speeded up. Amesema ya kwamba Sifuna alikuwa na ule msimamo even wakati baba alikuwa. Jambo na nimegusia ni mumegusia ya kwamba kuna msukosuko katika ODM, inaanza kugawanyika. Tumeona Sifuna amekuwa na mambo yake ya tunaita nini?
Linda Mwananchi.
Okay. Ana haki ya kufanya chochote, kila Mkenya ana uhuru. Hakuna mtu amepigiliwa msumari akaambiwa lazima ukue hapa. Lakini bado Sifuna amesema yeye bado ni mwana ODM. Kwa hivyo unless yeye mwenyewe ajitoe, lakini bado ni mwana ODM. Vile ako na maoni tofauti, Na ana haki ya kusema maoni yake vile atakavyo, haina shida, lakini if you can't beat them, join them.
Tofauti, yeah.
Wazungu walisema because hapo ndio baba aliwaacha wana ODM na sisi tunaheshimu mahali aliwaacha. Letu ni kushirikiana nao na kuona vile tutasonga mbele. Sioni kama kuna makosa hapo.
Alright.
Lingine ni nini amesema kuna, I don't know.
Nadhani kwa sababu ya muda mheshimiwa, tunaweza tukaendeleza next time.
Okay.
Jambo la mwisho tu, neno moja tu, kwa sababu najua kwamba pia unamezea mate kiti cha uwakilishi wa kike kaunti ya Nairobi 2027. Just one word. Why? Why Nairobi? Why?
Kwa sababu hapa ndio mimi nimekuwa nafanya siasa zangu kwa muda mrefu. Kiti changu ambacho nimeteuliwa kama seneta ninawakilisha bado hapa jimbo la Nairobi. Mimi napigia kura pale Embakasi East na nimekuwa sana na mambo yangu ya hapa Nairobi na wamama pia. Wakati niliwauliza mnataka nizidi kuendelea kuwa nominated ama namna gani nikiweza kuwafanyia kazi, wakaniambia hapana, sasa tunataka utoke hapo uende tuwakilishe katika kiti cha Woman Rep Nairobi County. Nimefanya yangu ya bunge la Seneti, nimefanya oversight, nimefanya representation, nimefanya legislation ile inayofaa, na pia niko na CBO yangu ya Wekeza na Mama, ukiangalia kwa mtandao wangu, na nimeweza kushikilia wamama. Kwa hivyo ni wao waliniambia vile nitasonga mbele. Hailikuwa even decision yangu.
Alright.
Wananchi ndio wadosi, au ndio wanasema, na wao ndio wameniambia tusonge mbele namna hiyo, na nawashukuru. Mungu awabariki.